Mwezi wa kwanza 2021 kikiwa chini ya Mwalimu Mgaya na kilianzishwa na watoto wawili tu ambao ni Mariam Noeli na Jasmine Benjamin. Mafanikio ya kituo hiki. Ndugu mgeni rasmi, sambamba na kuanzishwa kwa kituo chetu, yafuatayo ni mafanikio yaliyopatikana ndani ya kituo hiki. Moja, toka kituo kianzishwe hadi sasa kilishaandikisha jumla ya watoto 137 kwa mchanganuo ufuatao. Mwaka 2021 kiliandikisha watoto 36. Mbili, mwaka 2022 kiliandikisha watoto 49. Tatu, mwaka 2023 kimeandikisha watoto 52 ambao jumla ya watoto 75 tayari walishajiunga na shule za msingi hapa Tanzania. Na kwa sasa kina watoto 62 ambao kati yao watoto 34 watajiunga na shule za msingi Januari mwaka kesho 2024. Watoto kupata huduma ya lishe bora, kutoa malezi katika kona saba ambazo ni: ya kwanza, kuwalea watoto kimwili; ya pili, kuwalea watoto kijamii; ya tatu, kuwalea watoto kilugha; ya nne, kuwalea watoto kiakili; ya tano, kuwalea watoto kihisia; ya sita, kuwalea watoto kiroho; na ya saba, kuwalea watoto kimaadili. Nne, ongezeko la watoto kuwa katika hali ya uchangamshi, kujieleza, kushirikiana, kupendana, kuthaminiana na kuheshimiana. Tano, kituo kuwa na huduma za muhimu kama choo chenye matundu matano, kituo kina umeme wa uhakika, kituo kina huduma ya maji ya uhakika, na kwa sasa kinajenga madarasa mawili na ofisi ya walimu. Sita, mafanikio mengine, hii ni shukrani kwa wazazi na walezi na wadau kujitoa katika hali na mali kwa ajili ya maendeleo ya kituo hiki. Ndugu mgeni rasmi, kwa kushirikiana na uongozi wa kituo hiki, kituo kimeamua kuwatunuku wazazi vyeti vya pongezi. Hii ni kwa namna wanavyojitoa katika hali na mali katika makuzi, malezi na maendeleo watoto katika kituo hiki. Wazazi watakaotunukiwa vyeti vya pongezi ni Mhandisi Lasmon Daudi Kilave na John Gerard Mfundo. Pia ndugu mgeni rasmi, mkurugenzi wa kituo hiki na safu yote ya uongozi kwa pamoja tumeamua kutoa ofa ya kuwalipia ada watoto wafuatao. Ofa hii itaanza kutumika kuanzia Januari mwaka kesho 2024 kwa mchanganuo. Kwanza, Zakaria Jelas Chacha amepata ofa ya kutolipa ada miaka miwili, yaani 2024 na 25. Wa pili ni Salome Joseph Elia amepata ofa ya kulipiwa ada mwaka mmoja, yaani Januari 24 hadi Disemba mwaka 24. Fabian Lasmon Kilave amepata ofa ya kulipiwa ada mwaka mmoja, yaani Januari 24 hadi Disemba 24. Mariam Noeli Kilongola mwaka mmoja. Bakita Herman Mwambiagi mwaka mmoja. Changamoto za kituo hiki. Ndugu mgeni rasmi, pamoja na kutoa huduma nzuri za malezi ya watoto, kituo hiki kina changamoto kukamilisha ujenzi wa madarasa na ofisi ya walimu. Lengo la risala hii, ndugu mgeni rasmi: moja, tunaomba wadau, wazazi, walezi, ndugu, majirani, jamaa muweze kusaidia vitu Ifuatavyo ili kukamilisha ujenzi wa haya ambayo ni: 1, bati 90 za kupaua; 2, nondo 25 za renta; 3, kokoto karai 80 za renta; 4, misumari kilo 10 ya bati; 5, simenti mifuko 25; 6, binding wire 10 na kenchi wire; 7, mchanga. Alikadhalika 8, tupate na mbao za kupaua. Shukrani. Tunashukuru sana ndugu mgeni rasmi kwa ujio wako. Tunaamini kuwa utatusaidia kutatua changamoto ya ujenzi huu wa madarasa na ofisi ya walimu, kama sio kuzimaliza kabisa. Asante wageni, wazazi, walezi, majirani, ndugu, marafiki na jamaa. Mungu awabariki sana na karibuni siku nyingine. Risala hii imeandaliwa na uongozi wa kituo hiki cha Mgaya Day Care.
Kutunza pesa lakini sio mtoto. Mwanaume ukimwachia watoto utakuta kakona baba. Mwanamke ukimwachia watoto utakuta kakona mama. Mama akiwaona watoto wake anaridhika. Kama kuna mtu kiboko duniani ni mama. Kama kuna mrembo duniani jamani ni mama.
Wapi mama? Nawaona.
Anajifanya mibondia, anampiga mkewe, hajui ni mama yake. Mke wako ni mwanamke, mama yako ni mwanamke. Ukimpiga mke wako, umempiga mama yako. Ukitukana mke wako,
Asante, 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 asante fundi mitambo, asante fundi mitambo, asante fundi mitambo. Jamani. Asante, asante DJ, asante DJ. Karibuni kwa ajili ya nasaha. Msipokuja na kupoint.
Hatua kubwa, lakini unaweza kuiona katika macho ya kibinadamu kama hatua ndogo, lakini katika ulimwengu wa roho ni hatua kubwa, inashinda watu wenye fedha zao. Mimi mjukuu wangu alikuwa anasoma hapa, lakini ametoka amekwenda Dar es Salaam, wamempa interview na watoto wa jijini Dar es Salaam, kwa wazazi ambao wana mwamko na elimu kubwa, lakini kawa namba moja. Kwa hiyo nimesimama kwa kusukumwa ili niliseme hili mjue wazazi mlioko hapa, watoto wenu wanasoma mpaka Ulaya. Ni kutokana na ule mwamko ambao mwalimu na ile taaluma alionayo Mgaya. Taaluma yake ni kubwa wa Mgaya kwa hatua ambayo Mungu amemfanyia. Na watia moyo wazazi kwa kweli kwa pale ambapo mmefikia. Jengo hili wakati ambapo tutasimama kila mmoja kusema alicho nacho kwa ajili ya kusapoti kazi hii. Kila mmoja, ndugu zangu na saa zangu, nasema kwamba aseme kile ambacho Mungu anamgusa. Asimwangalie jirani yake, asiangalie mtu mwenye uwezo. Kutoa ni moyo. Mtu anaweza kuwa nacho kidogo akatoa kile alicho nacho, lakini akawa navyo vingi asitoe hata kidogo. Namshukuru baba yetu askofu, baba mchungaji, askofu wetu wa makamu askofu kwa ushirikiano ambao unaufanya juu ya daycare hii. Nakushukuru sana baba. Nakushukuru pia mgeni rasmi. Nashukuru meza kuu na kushukuru engineer kwa kazi kubwa ambayo unaifanya. Ni kubwa ya kujitoa. Kuna engineer anahitaji fedha nyingi, lakini huyu sidhani kama hata amehitaji hela nyingi kwa ajili ya jengo hili. Amejitoa kama yeye. Nakushukuru sana mwanangu kwa moyo ulionao huo. Stahili kusomesha hapa. Somesha hapa kwa sababu nimepeleka shule kubwa. Lakini Amekuwa wa kwanza mtoto kwa ajili ya interview zao, amekuwa wa kwanza, wakampokea kutoka Mgaya Nasa, mahali ambapo ni pahali kila mmoja na ajitoe kama jinsi Kristo anavyomwambia au Mungu wako anavyokuelekeza kutoa. Asante sana.
Asalamu alaykum. Napenda kumshukuru Mwalimu Mgaya. Ninaomba Mungu aendelee kukubariki, usikate tamaa. Kumbuka wana wa Israeli. Musa alienda kuwavusha wana wa Israeli. Wana wa Israeli walipofika katika ile bahari ya Shamu wakakuta kuna maji. Wana wa Israeli wakaanza kumnung'unikia Musa. Musa, huku tena unatupeleka wapi? Lakini Musa akaongea na Mungu akamwambia, mkononi mwako una nini? Na mimi leo nataka nikuachie usia huu Mgaya, mkononi mwako una nini? Mungu kakupa fimbo ya kuyapiga haya maji ili uendelee kusonga mbele. Amina. Amina. Jamani, wazazi wenzangu, naombeni tumuunge mkono. Yuko vizuri. Watoto wanapiga hatua. Nilipokuwa nikienda kuangalia madaftari ya shangazi yangu, ni kweli alikuwa ananifurahisha. Ila mimi nilishindwa kitu kimoja tu. Kuna kijana wangu nilitaka nimlete hapa lakini akakataa. Amina. Lakini kupitia shangazi yangu na kuombea kwa Mungu, Mungu aendelee kukubariki na tutaendelea kuwa na wewe bega kwa bega. Tutaendelea kukuombea usiku na mchana. Tunataka miaka itakayokuja Mungu aendelee kukuinua, hata darasa la kwanza uanze kulianzia hapa, uanze kupeleka wanafunzi sekondari. Amina. Huu ni mwaka wa kuvuka, ninataka mwaka utakaokuja uendelee kuvuka. Ninakutia moyo, Mungu aendelee kukubariki. Mimi nitachangia mfuko mmoja wa simenti.
Na imani kabisa ya kwamba wale wote ambao watoto wao wanakuja hapa, yapo maumivu wanayoyapata kwa ajili ya kufuatilia nyenzo za watoto wao. Lakini wapo wengine ambao hawana maumivu kwa sababu hawafuatilii nyendo za watoto wao, hao wana hasara. Lakini katika mahafali haya nawapa moyo kwamba tushirikiane na mwalimu huyu kwa ajili ya kufanikisha kazi njema ambayo inaendelea hapa. Mungu akubariki sana kwa kazi njema. Songa mbele, ushirikiano uendelee katika shule hii. Ili kusudi maendeleo yawe mazuri, lazima kama nilivyosema kwamba maumivu yawepo. Ni lazima tutoe ili tumalizie kile ambacho tumekuwa tukikiona kwa hapa mbele hapa. Mara watakapokuwa wamehitaji au itakapokuwa imehitajika michango hiyo, toa kwa moyo, kwa sababu utafanya kazi njema. Karibu mgeni rasmi.
Asante mabibi na mabwana, watoto wetu, lakini pia asante Haitep. Meza yangu ina watu mashuhuri, ina makamu askofu mzee wangu mzee Lawi, tuko naye siku nyingi, yuko mzazi hapa, yuko mkurugenzi ndugu Mgaya, lakini pia yuko injinia wetu, lakini yupo mwenyekiti wa wazazi, lakini yupo ndugu yangu, kaka yangu, mhasibu wetu wa Umoja wa Kanda ya Ziwa, anaitwa Makaranga Mnono, mtu smart sana kwenye pesa. Pia ndugu walimu wa shule ya Msogole. Jamani, mahafali hoi hai. Sijasikia. Bado hamjasema. Kuja hapa hapakuwa kama palivyo leo, na Mgaya mimi ni ukiacha kuwa kijana mwenzangu, lakini Tumetoka eneo moja tukihaso pamoja, lakini mimi nimejikita sehemu nyingine na yeye akajikita kwenye upande wa elimu. Wengi nawavalisha hapa, navalisha watoto wenu. Nashukuru mnanipenda. Kwa hiyo amekuwa akinishirikisha mambo haya na nimekuwa nikimtia moyo mara nyingi kwamba unaweza ukawa mtu mwingine kwa siku za mbeleni. Usife moyo, kwa sababu wewe ni mtu una maono. Sasa wabeba maono yake ni sisi. Kwa hiyo tutahakikisha anatimiza kile ambacho anakiota na mara zote amekuwa.